Uhali gani ndugu, dada, mpenzi, mtazamaji na mpendwa popote ulipo. Leo ni siku ya Friday, siku ambayo tunaelekea kukamilisha wiki, na ni siku ambayo kwa wengi ni siku ya furaha, kwa maana wiki inakamilika na wikendi inaingia. Kama vile tunavyojua, wikendi itakuanga na shughuli mingi, shughuli tofauti tofauti na mipango mingi ambayo huwa tumeipanga. Basi tutaanza wikendi yetu na baraka katika runinga yako ipendayo kupitia kwa kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ningelipenda kukualika kwa moyo mkunjufu uwe pamoja nasi, uandamane nasi kwa ajili ya neno la siku ya leo ambalo litaweza kukubariki, pia maombi ambayo yataweza kuwa ya msaada mkuu unapotoka katika shughuli ama unapotoka na kuingia katika pilika pilika za maisha za kutafuta kibaba cha unga, kutafuta kesho yako. Basi acha tumtangulize Mungu kwanza. Nitamkaribisha mtumishi wa Mungu baada ya kubarikiwa na kibao hiki, na hatimaye ataweza kuendelea, atatupatia maombi na zaidi ataweza kutupatia neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ameliandaa ni kwa ajili ya maisha yetu, na kwa kweli tutaweza kubarikiwa pamoja. Karibu sana mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji wa Ligani, ninaamini ya kwamba Mungu ameweza kukulinda usiku wote, na siku ya leo ameweza kutubariki na uhai, na tunakutana tena hapa Undugu TV ili tukaweze kuendelea na kusikiliza na kujifunza neno la Mungu pamoja. Hapa mimi ni Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC Yaamunyu, ambapo ninakukaribisha ili tukaendelea kubarikiwa pamoja. Na tuombe kwanza. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu umeweza kutubariki na uhai siku ya leo. Neno lako liko mbele zetu. Ninaomba na ili Mungu ukaweze kunitumia kama chombo chako. Na Mungu ishie milele mtazamaji wetu mpendwa, hata naye ukaweze kumbariki. Nikawe baraka kwake naye akawe baraka kwangu. Mungu ishie milele, kile ambacho ulipanga tukaweze kujifundisha kwa siku ya leo, ninaomba kikaweze kutimia mbele zetu, na Mungu ukaweze kuinuliwa. Roho wako Mtakatifu ambaye si mwepesi kama sisi binadamu, ninaomba na ili kwamba akaweze kuwa mwalimu kwetu. Mungu tembea nasi, Mungu kuwa pamoja nasi tunapoanza na tunapomalizia. Mungu, tutaweza kukushukuru na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo neno la Mungu tutaweza kulitoa kutoka kitabu cha Jeremia ama Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19 inasema hivi: nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Naomba nirudie tena. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, sijui ni nani katikati yetu ambaye anaweza kuwa ako katika vita, ako katikati ya vita, sijui ni nani, lakini Mungu anakujua vyema. Hapa mtumishi wa Mungu Yeremia, Mungu aliweza kumuita akiwa mtoto mchanga sana. Na hapa wakati huu akiwa mtoto hivyo, wakati Mungu anamuita, anamuuliza maswali na anajiuliza itakuwaje, itawezekana namna gani? Na Mungu anamtuma Kwa wana ama kwa watu wa Yuda, na anaongea na yeye na anamwambia nimekutuma. Na Yeremia hapa ukisoma hapo mbele utaona ya kwamba aliweza kuongea na Mungu na kujiita mtoto, lakini Mungu akamwambia ya kwamba hata ukiwa katika tumbo la mama, hata kabla nilikuwa nalikufahamu vizuri. Kumaanisha ya kwamba alimuita, wacha hapa anajiona akiwa mtoto, alimuita kitambo sana na alijua kwamba ataweza kumtumia. Na hapa anaongea na yeye na anamtia nguvu na anamwambia ya kwamba watapigana nawe, hata kama wako na nguvu watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nipo pamoja nawe ili nikuokoe. Au wana wa Yuda japo wameweza kuchukuliwa mateka na watu ambao hawajui, hawafahamu. Nao watu Mungu anaambia Yeremia kwamba wataweza kupigana na wewe, maana nguvu wako nazo, wataweza kutafuta vile ambavyo wataweza kukuangusha, aidha kwa matendo ama kwa maneno tu. Wataweza kutafuta vile ambavyo wataweza kukushinda, vile ambavyo wataweza kukuangusha, lakini hilo lisikusumbue kabisa, lisikusumbue, kwa maana mimi Mungu nipo pamoja nawe, nitaweza kukupigania na hawataweza kukushinda, mbali ushindi utakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo, sijui umeamkia vita gani, sijui umekuwa ukipitia vita za aina gani, lakini asubuhi ya leo nataka kukutia moyo na kukuambia ya kwamba japo unawaona wakiwa na nguvu, japo unawaona wakiwa wengi, haijalishi, kuna Mungu ambaye anakutetea. Kuna Mungu ambaye amesimama nawe. Kuna Mungu ambaye anajua hii vita. Kuna Mungu ambaye anakutia nguvu siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni vita ya kifamilia, haijalishi ni vita unapitia katika kule kazini ambapo unafanya kazi, haijalishi hata kama ni vita ya huko huko mahali ambapo unaabudu huko kanisani, haijalishi ni watu wangapi ambao wameenda kinyume nawe, haijalishi ni yule ambaye ulimuita rafiki yako ya wa kweli ameweza kukuendea kinyume, haijalishi, Mungu anajua hiyo vita ambayo unapitia. Mungu anaielewa na Mungu anajua, na Mungu ako tayari kukupigania. Hata kama unajiona ukiwa mtu wa chini sana, Mungu ako tayari kukupigania. Mimi hata umeweza kuambiwa ya kwamba jitayarishe, tutakufukuza kutoka kwa hii familia, hauna faida hata katika hii familia yetu, haufanyi hii, haufanyi hii na ile. Utaweza kutoka hapa na watoto wako, toka hapa. Mimi unanitazama siku ya leo, asubuhi ya leo, unaweza kuwa ni mama, mzee wako ameaga na watu wa familia sasa hivi wanakuambia hauna faida yoyote hapa, toka na watoto wako, kusanya kile ambacho ni chako, toka. Ile mali ilikuwa ya mume wako, huyo mume wako ni ndugu yetu, kile ambacho alikuwa nacho tunachukua, ondoka. Hii nyumba ni yetu, toka. Hiyo vita yote Mungu anaona na Mungu ako tayari kukupigania. Mimi umeamka hivi, unajua ile vita iko kwa kazi, mahali unafanya kazi. Unauliza hapo, kila mtu ameenda kinyume nami, kila mtu, watu wengi wameniongelea ili na lile, wameniwekelea matope, jina langu wamelipaka matope. Haijalishi mpendwa, Kuna Mungu ambaye anakujua. Kuna Mungu ambaye anajua hilo au kufanya. Hata kama ni kupoteza hiyo kazi, Mungu atafungua mlango mwingine. Hata kama wamekuendea kinyume namna gani, Mungu atafungua mlango mwingine, kwa sababu ako pale na anakuahidia ya kwamba utakuwa mshindi. Mwisho wake utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na kuamini huyo Mungu. Endelea na kuliitia jina lake. Endelea na kuita mbingu. Mungu ako tayari kukusikiliza. Mungu ako tayari kutekeleza yale ambayo umekabidhi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita yote Mungu ako katikati na Mungu ataweza kukupigania. Sijui umelia kilio kwa muda gani. Sijui umelia mbele za Mungu kwa muda gani, lakini shukuru Mungu, furahia, panguza machozi kwa sababu Mungu ameyaona na Mungu kuna jambo atatenda. Na hilo jambo utaweza kumalizia ukiwa mshindi. Na utaweza kukumbuka siku moja na useme kuna mtumishi wa Mungu katika Undugu TV alisema ya kwamba nitakuwa mshindi na niendelee na kuamini na Mungu atanipigania, na ni kweli atakupigania. Jeremia aliambiwa ya kwamba hata ukijiona ukiwa mtoto, hata uone hao hata wako na nguvu namna gani, nitakupigania na utakuwa mshindi. Hawatakuweza. Au wameenda kinyume na wewe, mpenzi mtazamaji, hawatakuweza. Mungu atasimama pamoja nawe, na bado amesimama pamoja nawe, na ataendelea na kusimama pamoja nawe. Au wameangalia kwamba wakaona maisha yako yamefikia hapo, hakuna kuendelea tena. Wameweza kuona watoto wako wataweza kufika hapo, hakuna kuendelea tena. Umeweza kufikia mahali ukaweza kuitwa majina kulingana na ile hali ambayo unapitia kwa sasa. Wanaangalia, wanaona ya kwamba mtoto wako atafika pale, hakuna kuendelea na masomo tena. Wanaona ya kwamba vile ambavyo hata kama ni kazi uliweza kupoteza wakati huu, wanaona hakuna kuendelea tena. Mungu anaweza kufungua mlango mwingine tena wa baraka nyingi kuliko mahali pale ambapo ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kuinua hiyo biashara yako tena na ukawa mtu mwingine, na wakawa wanaongea vingine. Unaweza kuitwa yule mwombaji, anaweza kukupea majina. Unaweza kuwa hata ukipigia mtu simu anaiangalia tu hivi anasema wacha tu ilie ikatike. Huyu najua anahitaji hili na lile. Huyu najua tu anakuja kuniomba. Huyu najua ukimuona tu hivi, huyu anakuja kuniomba tu loni. Anakuja kuniambia nisaidie na hii, nisaidie na hii nikapikie watoto. Unaitwa majina kulingana na ile hali ambayo uko kwa sasa. Hiyo hali haitadumu milele, maana kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anayekupigania. Kuna Mungu ambaye alikuwa na Jeremia, aliweza kumuita na akaweza kumwambia kwamba atakuwa mshindi. Pia nawe mpenzi mtazamaji utakuwa mshindi, na ule ushindi utakuwa mkubwa sana na utaweza kuwa ni wa kusherehekea. Mungu atakupigania. Hilo ndilo neno lilikuwa ya asubuhi ya leo. Mungu atakupigania. Nilitaka tuzungumzie hilo tu, na Mungu akataka tuzungumzie hilo tu. Mungu atakupigania mpendwa. Mkabidhi hizo vita zote, Mungu atakupigania. Wacha waende kinyume nao. Wacha wakuharibu vile watakuharibu. Wacha wakae vikao kwa sababu yako. Wacha waseme mahali umefika hakuna kuendelea tena. Waone hapo umefika ni hapo na ni hapo na ni hapo. Mungu anaona vingine. Mungu anakupigania. Mkabidhi hizo vita, mkabidhi familia yako, mkabidhi hicho ambacho kimekuwa kwako ni kama ni kikwazo, mkabidhi, na Mungu atakushindania. Mungu atakuonekania. Mungu atakuinua tena na utaonekana mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe na alibariki neno lake na kubariki wewe mtazamaji na akupiganie asubuhi ya leo, akupiganie siku ya leo, ili ukaweze kuwa ushuhuda kwa wengine, ukaweze kutoa ushuhuda kwa wengine, na ukaweze kutia wengine nguvu kupitia kwa yale ambayo uliweza kupitia, na Mungu akakupigania na Mungu akakuinua. Asante, barikiwa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako limeweza kuja mbele zetu asubuhi ya leo. Limeweza kuendelea na kututia nguvu, kwa sababu tumeona ya kwamba utaweza kutupigania. Uliweza kuita mtumishi wako Jeremia, jawapo aliweza kujiona akiwa mtoto, ulimwambia ya kwamba utaweza kumpigania na ataweza kuwa mshindi na utaweza kumuokoa. Asubuhi ya leo ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji, na ili ukaweze kumshika mkono, ukaweze kumpigania. Sijui ni vita gani ambayo ameweza kuwa akipitia, ambayo ameweza kuamkia siku ya leo. Mungu, ninakuomba na ili ukaweze kumuokoa, ili ukaweze kumfanya mshindi na yeye akaweze kukushukuru. Tunapoendelea na kazi zetu za siku ya leo, tunakuomba ili ukatutangulie, tunakuomba ili ukaweze kutubariki na kila kitu ambacho tutatenda kikaweze kuwa ni cha kukufurahisha. Mungu tubariki na Mungu tembea nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Hadi hapo kesho, mpenzi mtazamaji, ushinde vizuri, uwe na siku ya baraka. Siku ya kesho ni siku ile ambayo ni ya Jumamosi, ambapo najua hata wengi siku ya leo wataweza kuanza wikendi na kutakia wikendi njema. Wengine wanapojiandaa kwa ajili ya siku ya Sabato hapo kesho, na watakia wakati mwema, na Mungu awabariki na tubariki sisi zote. Barikiwa mpendwa. Amen.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, umeweza na kuyasikia mwenyewe. Kunalo hakikisho katika kitabu hicho cha Yeremia mlango wa kwanza na mstari huo wa 19, kama vile tumeweza kupata somo letu siku ya leo, na ni kwamba Mungu atakupigania. Naamini ya kwamba sisi ni binadamu, na tunapokuwa binadamu, changamoto ni nyingi za maisha, na baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia ni vita ambavyo huenda ukapigwa vita katika hali tofauti tofauti. Zingine ni vita vya kiroho, vingine hata ni vita vya watu ambao wanaokuchukia, watu wanaotaka kukumaliza, wanataka kumaliza biashara yako, wanataka kumaliza hata familia yako, wanataka hata kukumaliza mahali ambapo unafanya kazi, wanakupiga vita ili wahakikishe ya kwamba umeweza na kufutwa sehemu ile. Sisi ni binadamu, tunapokuwa binadamu hakika tunaishi katika maisha hayo, na hiyo yote ni kazi ile mwovu shetani. Maana shetani hutumia watu. Usifikiri kama shetani atatoka tu huko from nowhere aingie hivi, hapana. Anaingia tu, roho chafu inaingia kwa watu na wanaanza kukusumbua. Na vita hakika ni vingi, lakini leo tumeweza kupata hakikisho ya kwamba kunaye mmoja ambaye anaweza kutupigania vita vyetu. Unajua shida yetu sisi binadamu ni kutaka kujipigania, ni kutaka kuona kana kwamba ati kwa uwezo wetu tunaweza. Hapana, kwa uwezo wetu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa fahamu zetu na kwa fikira zetu hatuwezi, lakini kunaye mmoja anayetuwezesha ambaye ni Mungu. Wacha wapigane na wewe. Watakapopigana na wewe, vita vyako mkabidhi Mungu, kwa sababu hakuna yeyote anayeweza pigana na Mungu na aweze kufikia kupata ushindi. La hasha. Walijaribu wengi, lakini waliangamia. Vivyo hivyo, kama utamtegemea Mungu kama tegemeo lako thabiti na imara, mpe shida zako zote, vita vyako vyote, mwambie tu yeye, na hakika ataweza kukupigania. Basi Mungu akakupigania katika vita vyote ambavyo unakabiliana navyo, mpenzi mtazamaji, wakati kama huu, na akakupe nguvu na akakupe kuwa mshindi, maana yeye ni zaidi ya mshindi. Barikiwa na kibao hiki cha wimbo na uwe na wakati mwema hadi hapo kesho Mungu atakapotujalia, atakapotupa nafasi, tutakutana tu tena papa hapa kwa ajili ya kuendelea na kujifunza na zaidi kuimarishwa, tukapate kukua kiroho. Haijalishi yale yote ambayo tunayapitia, Mungu ana mpango mwema kuhusu maisha yetu. Bye bye, uwe na Friday njema.